Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Sasa kuna vifungu kadhaa ambavyo tunavijua vizuri. Warumi 8:31 inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wangu, nimwogope nani jamani? Mtu akitamka kifungu hicho, kila mtu hupiga makofi. Ndio. Tunapenda kuimba nyimbo za kifungu hicho. Lakini hebu tutafakari kidogo. Mungu akiwa upande wangu, hatuzungumzi juu ya mtu wa kawaida. Mungu akiwa upande wangu, nani anaweza kuwa juu yangu ambaye anaweza kunitikisa hata kidogo? Unajua, katika Biblia Mungu hajatoa sababu nyingi za kwa nini hatupasi kuishi kwa hofu. Unajua hivyo? Huwezi kupata sababu 20 kwa nini hatupasi kuishi kwa hofu. Kimsingi kuna moja tu. Usiogope, niko pamoja nawe. Usiogope, kwani niko pamoja nawe, niko upande wako, nakupenda. Hayo ni machache tu. Siwezi kujizuia, naogopa. Basi unaona, hilo ndilo jambo unalopaswa kuelewa. Unaweza kuhisi hofu lakini ukose kuogopa. Unaelewa hiyo? Oh, ukiweza kuelewa hiyo itabadilisha maisha yako. Unaweza kuhisi hofu lakini ukose kuogopa. Kile tunachohisi kiko mwilini mwetu, lakini utambulisho wetu hujidhihirisha katika roho zetu zilizozaliwa upya. Na Mungu anasema, sijawapa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Sitaogopa. Na baadhi yenu mmeacha hofu iwatawale maisha yenu yote, na mmetoa vijisababu kwa hali hiyo. Mimi huwa mwoga tu, ni utu wangu. Hapana, ni shetani. Na shetani anajaribu kuharibu mpango wa Mungu kwa maisha yako. Na Mungu akisema usiogope, basi unaweza kuishi bila kuacha hofu ikutawale. Sijali utu wako ni wa aina gani au wewe ni mwoga kiasi gani, hupaswi kuishi kwa hofu. Amen. Hupaswi kuogopa kitu chochote au mtu yeyote. Zaburi 118:6, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Kwa sehemu kubwa, kufahamu kwamba Mungu anakupenda kunapaswa kukufanya uweze kuishi maisha yako bila hofu. Isitoshe, naweza kusema kwamba mpaka utakapopata ufunuo thabiti moyoni mwako kwamba Mungu anakupenda, si tu ufahamu wa kiakili kuhusu upendo wa Mungu, hutaweza kukabiliana na hofu zitakazokuja maishani mwako. Bila shaka hiyo ndio ilikuwa hali yangu. Ni jambo la ajabu ukizingatia jinsi tunavyotumia neno upendo kiholela kanisani. Inasikitisha jinsi tunavyozungumza juu ya upendo kila wakati, lakini kihalisia hatujui chochote kuhusu upendo. Isitoshe, ukiangalia maana ya neno Ukristo na upendo, ukiangalia maana ya maneno hayo katika kamusi ya Kigiriki, utagundua hilo ndilo jukumu la Wakristo. Unajua, unapaswa kuonyesha upendo. Unampenda Mungu kwa sababu alikupenda kwanza, unapokea upendo wake. Jipende wewe binafsi kwa njia yenye usawa, wapende watu wengine. Huo ndio wajibu wetu, kuonyesha upendo. Hilo ndilo kusudi letu la kimsingi maishani mwetu. Kuhakikisha mambo yanaenda tunavyotaka na kupata chochote tutakacho haipaswi kuwa kusudi kuu la maisha yetu. Upendo ndio unapaswa kuwa kusudi kuu la maisha yetu. Mstari wa 16, Yohana wa kwanza 4:16. Kuna vifungu kadhaa katika Biblia ambavyo naweza kusema vimeleta mabadiliko makubwa maishani mwangu, na napenda maandiko yote, lakini kuna vifungu kadhaa ambavyo naweza kuvitaja na niseme hivyo vimeleta mabadiliko makubwa maishani mwangu, na hiki ni kimoja miongoni mwao.
Nasi tumelifahamu, tumelielewa, tumelitambua, tumelitia maanani kupitia kujionea wenyewe na kupitia uzoefu. Maneno mengi hayo, lakini nataka myashikilie. Pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini, tunalishikilia na tunalitegemea. Sasa anasema nini hasa hapa? Anasema ili uweze kuufahamu upendo wa Mungu kikweli, unahitaji kuujua wewe mwenyewe. Mtume Paulo pia alizungumzia hilo katika Waefeso mlango wa 3. Alisema ili mpate kufahamu jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina na kuujua upendo wake Kristo. Na alisema tunahitaji kujionea wenyewe. Alisema tunapata kujua upendo wake kwa kujionea wenyewe na kwa uzoefu. Sasa ningependa kutoa changamoto kwenu, mchukue kijidaftari. Biblia inazungumza kuhusu kitabu cha kumbukumbu ambacho Mungu ameweka na nadhani wakati mwingine tunahitaji kuweka kitabu kama hicho na sisi pia, mahali ambapo tunaandika mambo mazuri ambayo Mungu anatufanyia, kwa sababu mara nyingi huwa tunafikiria wakati wote kuhusu kile ambacho Mungu hajatufanyia. Na nawaambia hakuna mtu yeyote ndani ya ukumbi huu ambaye Mungu hamfanyii lolote maishani mwake. Unakosa kuona sehemu kubwa ya mambo hayo kwa sababu huyatafakari. Anasema tunapaswa kuufahamu na kuutambua upendo wa Mungu. Kwa mfano leo asubuhi, na nimejifunza kufanya jambo hili kwa miaka mingi na ni jambo zuri sana. Imenisaidia zaidi ya jinsi ninavyoweza kueleza. Mume wangu alinijia leo asubuhi, na Dave ni mtu mkarimu sana. Unajua yeye hunipa sifa mara kwa mara, lakini leo asubuhi alinijia na akanikumbatia na akasema, ushuhuda wako ulionyeshwa katika televisheni leo. Na alisema, nataka nikuambie jinsi ninavyojivunia kwa ajili yako, jinsi ninavyobarikiwa kuwa mume wako na jinsi ninavyokupenda. Alinikumbatia na alisema, nafikiri wewe ni mtu wa kipekee sana. Sasa unaona, ilikuwa jambo la ajabu Mungu kufanya hivyo, kwamba Dave alifanya hivyo, na nilimshukuru sana kwa kufanya hivyo, lakini pia nilijua ilikuwa zaidi ya Dave. Nilijua kwamba Mungu alikuwa ananipenda kupitia Dave. Nilijua kwamba ilikuwa ni Mungu ananitayarisha kuja kuwahudumia, kwa sababu nilikuwa na siku ngumu sana jana. Nilishughulikia mambo fulani, sitasema mengi, lakini ilikuwa siku ngumu sana. Mungu anataka uanze kutia maanani jinsi anavyokupenda. Na pia utie maanani chochote anachokutendea, haijalishi kinaonekana ni kidogo kiasi gani. Mungu akinipa mahali pazuri pa kuegeza gari langu, namshukuru. Hivyo ndivyo ninavyojifunza kuwa na uhusiano wa ndani na Mungu, kwa kutia maanani kile ambacho Mungu anafanya maishani mwako. Unapoenda dukani bila kujua kuna discount nzuri, kisha unajaribu kununua vitu na muuzaji anasema, oh, unajua tulitangaza discount magazetini, na unasema hapana, sikujua kuna discount. Kisha anatoa vocha kutoka kwa drawer yake na anakupa, na unaona umepata discount ya 20%. Huyo ni Mungu anakuonyesha upendo. Basi najua watu wa kidunia watasema hiyo ni bahati tu, lakini siamini hiyo. Naamini ni Mungu anakuonyesha upendo. Wangapi kati yenu wanaamini huwa tunatia maanani zaidi kile ambacho Mungu hajatufanyia kuliko kile ambacho ametufanyia? Amen. Watu hutaka kujua kwamba Mungu anawapenda, kwa sababu mstari wa 18 unasema katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamilifu huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu. Lakini unapojua kwamba yeye asiyekuwa na dosari anakupenda pasipo na dosari kikamilifu na bila masharti. Ndiyo, nimesema pasipo na dosari, kikamilifu, bila masharti. Ndiyo, nazungumza na wewe na nazungumza na nyinyi wote mnaotutazama kwa runinga.
Mungu anapenda kila mtu na anakupenda wewe pia, na unapaswa kupokea upendo wake wewe binafsi. Na hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha Mungu yuko na wewe na yuko upande wako na ana mpango mzuri kwa maisha yako, na hupaswi kuishi kwa hofu. Hupaswi kuogopa maisha yako ya zamani, kuogopa siku za usoni, kuogopa upweke, kuogopa umaskini, kwa sababu hofu ina adhabu na Mungu hajatuita kuadhibiwa. Sasa tutasoma mstari wa 16 tena kwa sababu nafikiri mtauelewa vizuri zaidi sasa. Nasi tumelifahamu, tumelielewa, tumelitambua, tumelitilia maanani. Unaona, usikose kutia maanani pendo la Mungu. Litie maanani siku nzima. E Mungu, asante kwa kunipenda katika hali hiyo. Asante Mungu kwa kibali hicho. Asante. Kila sifa unayopata unapaswa kumshukuru Mungu kwa hilo. Kila unapopewa sifa ya aina yoyote na mtu, unapaswa kumshukuru Mungu kwa hilo. Mshukuru Mungu kwa kila kitu kidogo anachokufanyia, na kadri unavyozidi kumshukuru, naye atakutendea makuu zaidi. Ikiwa tayari unalalamika kwa kile kitu ulicho nacho, mbona Mungu akupatie kitu kingine ambacho bado utalalamikia? Jamani, nimeona ni vizuri niwarushie kauli hiyo. Nawaambia hakika napenda neno jinsi inavyoweka watu huru. Unajua kuna watu siku ya leo ambao kusikia tu kwamba Mungu anawapenda itabadilisha maisha yao. Kwa sababu si hicho ndicho kitu ambacho kila mtu anataka, upendo na kukubaliwa. Tunataka kukubaliwa jinsi tulivyo na tupendwe mahali tulipo maishani. Tunataka mtu atakayesimama na sisi na atusaidie kukamilisha safari yetu. Na naamini nasi tumelifahamu, tumelielewa, tumelitambua, tumelitilia maanani kupitia kujionea wenyewe na kupitia uzoefu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi, na kuliamini, tunalishikilia na tunalitegemea. Mungu ni pendo, si kitu anachofanya leo na kesho anabadilika. Hiyo ni sifa yake. Mungu ni pendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Sasa hebu turudi nyuma kidogo kwa mstari wa 12. Hiki ni kifungu kingine ambacho kilileta mabadiliko makubwa sana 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 maishani mwangu. Unajua sisi sote tunataka kuwa katika uwepo wa Mungu. Tunapenda hisia hiyo ya kuwa katika uwepo wa Mungu, na nimesoma vitabu vingi kuhusu uwepo wa Mungu na kuishi katika uwepo wa Mungu na kuishi katika uwepo wa Mungu, lakini wakati mwingine tunaweza kuwa na mtazamo wa kiroho kupita kiasi na tuanze kusema, unahisi uwepo wake? Yuko hapa. Na nilipata kifungu hiki asubuhi moja na nikakishikilia. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu. Basi Mungu yuko wapi? Mungu yuko ndani ya upendo, kwa sababu yeye ni upendo. Upendo wote huanza na Mungu. Hakuna upendo wa kweli bila Mungu. Huenda kutakuwa na hisia fulani, lakini si upendo wa kweli. Mungu ni upendo, na Mungu anatupenda, na nataka tujipende sisi binafsi, na nataka tumpende, na nataka tuwapende watu wengine. Na Biblia inasema kwamba tunapaswa kujifunza kuishi na kusalia katika upendo huo. Najua hilo si jambo tunalopenda kufanya sana, kwa hivyo ni kana kwamba mambo ya ajabu yanaweza kutendeka ikiwa kila unapoamka kila siku utasema asante Mungu kwa kunipenda na kupenda najipenda mimi binafsi. Sasa sizungumzii ubinafsi na kujifikiria wewe binafsi, nazungumzia kujipenda wewe kama Mungu alivyokuumba uwe. Kama tungefahamu kwamba Mungu anatupenda bila masharti, jamani, mambo yangebadilika kabisa. Wasiwasi ungepotea, mahangaiko yangepotea, fadhaa ingepotea, hofu ingepotea, kutokuwa salama kungepotea.
Matatizo mengi husuluhishwa kwa kufahamu upendo wa Mungu. Sasa hebu tumwangazie mwanafunzi Yohana kidogo. Mtu huyu alikuwa na mtazamo wa ajabu kabisa. Bila shaka Yohana aliandika kitabu cha Yohana. Na katika kitabu cha Yohana mara 5 Yohana anajiita mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Sasa naona kwamba jambo hilo liliwakera wanafunzi wenzake, kwa sababu aliwaambia hivyo hivyo, mimi ndiye mwanafunzi anayependwa na Yesu. Tutaangalia vifungu hivyo, nataka muone hiyo. Hebu tuanze na Yohana 13:23. Kwa sababu nawaambia kuna ujumbe hapo. Nenda ujiangalie kwenye kioo kesho asubuhi na useme, Mungu ananipenda. Kisha uone hiyo itakufanyia nini siku nzima. Badala ya kuamka ukifikiria juu ya kujikumbusha pamoja na shetani mambo yote mabaya uliyofanya maisha yako yote na jinsi ulivyo mtu mwovu asiyekuwa na maana, na uone una hatia na ujihukumu. Mmenisikia? Sema, Mungu ananipenda na katika Kristo mimi ni mwenye haki mbele ya Mungu. Mungu ana mpango mzuri na maisha yangu na natarajia kitu kizuri kitanitendekea leo. Na usifanye hivyo mara moja tu, endelea kufanya hivyo na ufanye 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 hivyo mpaka umchoshe shetani. Unapaswa kuwa Mkristo ambaye unapoweka miguu yako sakafuni kila asubuhi, mapepo wote wa jehanamu wanarudi ndani ya mashimo yao wakipiga mayowe. Jamani, ameamka tena! Yohana 13:23. Naamini kabisa kwamba kuna funzo kubwa kubwa katika kifungu hiki. Na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ambaye Yesu alimpenda. Alimheshimu na kumfurahia. Na Yohana ndiye anaandika kitabu hiki. Na anazungumza kujihusu yeye binafsi. Ameegemea kifuani pa Yesu. Unajua Yohana alikuwa anajivinjari tu. Yesu ananipenda, najua hilo. Oh. Sasa Petro kwa upande mwingine, yeye alizungumza zaidi kuhusu jinsi alivyompenda Mungu. Mmenisikia? Oh, ndio Bwana, unajua kwamba nakupenda. Petro, unanipenda? Ndio Bwana, unajua nakupenda. Mara ya tatu Yesu alisema, Petro, unanipenda? Ndiyo Bwana. Petro alihuzunishwa na jinsi Yesu alimuuliza swali hilo mara tatu. Ndiyo Bwana, unajua nakupenda. Lakini ni Petro ndiye alimkana Yesu. Si mara moja, mara tatu. Kile Yohana alifanya ni kuzungumzia jinsi ambavyo Yesu alimpenda na hakuuawa, aliishi muda mrefu zaidi ya wafuasi wengine wote. Nimewahi kuambiwa kwamba alijaribu kumchemsha ndani ya mafuta ya moto, lakini bado hawakuweza kumuua. Wacha niwaambie jambo, ni vizuri sana kumpenda Mungu, lakini ikiwa hujapata ufunuo wa jinsi ambavyo Mungu anakupenda, basi huna nguvu. Usiache kitu chochote kikutenganishe na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Chochote kinachokuweka katika hatari hiyo, kinachoweza kutokea, dhambi uliyotenda maishani mwako, usiache kitu chochote kikutenganishe na upendo wa Mungu. Hakuna kitu chochote duniani kinaweza kunitenganisha na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Usiache chochote kikutenganishe. Mmesikia nilichosema? Msiache dhambi zenu ziwatenganishe na upendo wa Mungu. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Yohana 21:7. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda Unaweza kufikiria kuandika kitabu? Unafikiri nini kitatendeka kama ningeandika kitabu kisha mara 5 katika kitabu hicho nijitambulishe kama Joyce, mwanafunzi aliyependwa na Yesu? Taarifa zangu zingechapishwa katika kila jarida la Kikristo kinachoweza kuandikwa na isemekane kwamba mimi ni muasi mwenye kiburi na ni mwanamke mlokole mwenye kichaa. Lakini Yohana anasema hivyo tena na tena na tena na tena. Yohana pia ndiye mwanafunzi aliyeambiwa amshughulikie mama ya Yesu. Nafikiri kuna kitu kizuri hapo pia. Yesu alijua kwamba kwa ajili ya uhusiano wa upendo waliokuwa nao, Yohana angemshughulikia vizuri mama yake. Mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Jambo la ajabu hilo, au mnaonaje? Kila mtu aseme Mungu ananipenda. Sasa nataka mseme hivyo kwa njia tofauti kidogo. Semeni Mungu ananipenda. Pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Mungu ni pendo, ana mpango mzuri kwa maisha yako. Hupasi kuishi kwa hofu. Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Mungu akiwa upande wangu, nimwogope nani? Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Tazameni, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Mambo mazuri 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 hayo. Baba, naombea kila mtu aliye hapo usiku wa leo ambaye bado hajajionea, hajatia maanani wala hajafahamu upendo wako. Sitaki huu uwe ujumbe tu. Na kuomba kupitia Roho wako Mtakatifu uchukue ujumbe huu na ufanye uwe ufunuo katika maisha ya watu. Ufunuo wa kutosha utakaoondoa hofu maishani mwao. Wacha huu uwe mwanzo, uwe msingi utakaowafanya watu waache kuishi kwa hofu. Naomba hii iwe siku mpya, siku ya kuwa mjasiri, siku ya mianzo mipya, siku ya kutupilia mbali mambo ya zamani na kukabiliana na siku za usoni kwa ujasiri. Tunakushukuru Mungu kwa upendo wako katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.